Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Jina langu naitwa Winifrida Alfred Sanga.
Ndio.
Ndiyo.
Ni mkazi wa Mlimba?
Ndiyo, ni mkazi wa Mlimba.
Unajishughulisha na nini hapa Mlimba?
Najishughulisha na bidhaa ndogo ndogo, kuuza mali kavu, maharage, nyanya, viazi, vitunguu na kadhalika.
Mm. Mm. Sawa sawa. Ujasiriamali huu umeanza mwaka gani?
Ujasiriamali huu nina miaka 8 tangu nimeanza.
Tangu umefika hapa Mlimba?
Ndiyo.
Sawa sawa. Na ni changamoto gani ambazo unapitia kwenye biashara yako?
Kwenye biashara kwa kweli changamoto ipo. Ili ufanikiwe unatakiwa uwe na mtaji.
Mm.
Pia nalima, najishughulisha na kilimo.
Ndio. Mm.
Pia nimepanda machaichai kwa hapa Mlimba, soko linapatikana Dar es Salaam.
Ndio. Mm.
Namshukuru Mungu kwa kweli, pamoja na wanatuwezesha, serikali inatuwezesha mikopo, tunakopa mikopo.
Mm.
Ndiyo, maisha yanaendelea, watoto wanaendelea kusoma, tunaendelea kusonga mbele.
Ndio. Sawa sawa. Na hizi bidhaa ambazo mnachukua mboga mboga na vitu vingine mnapata hapa hapa, mnapanda hapa hapa Mlimba au mnapata wapi?
Kuna zingine zinapandwa Mlimba na zingine pia tunazipata Makambako, zingine tunapata Mafinga.
Mafinga. Kwanza hizo ambazo mnazifuata Makambako hapa hazipandwi?
Zinapandwa vizuri tu.
Ila tatizo ni nini?
Tatizo la hapa Mlimba sana sana kubwa ambalo kwa upande wa mboga mboga maji.
Maji.
Inapofika kiangazi tunapata mboga kidogo kulingana na maji.
Mm. Okay. Sawa. Na msukumo wa watu wa Mlimba kupanda bustani ya mboga mboga?
Wanajitahidi sana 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 kwa 100%, hasa kina mama.
Mm.
Saizi ukienda kila nyumba kidogo wamepanda mboga.
Mm. Sawa sawa. Sawa. Toka umeanza kazi yako hii ya ujasiriamali, ni mafanikio gani ambayo umeyapata?
Namshukuru Mungu nimepata mafanikio, nimejenga.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Nimejenga nyumba ya kwanza, nimeanza saizi najenga tena kibanda kingine.
Mm.
Namshukuru Mungu pia nimenunua mashamba, nimepanda machaichai, naendelea kupalilia.
Mm. Sawa sawa. Kuelekea siku ya wanawake ambayo inafanyika, maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo inafanyika Machi 8 kila mwaka. Mwaka huu una ujumbe gani kwa wanawake ambao hawajishughulishi na shughuli yoyote?
Mimi toka tumeanza kwa ajili ya ujasiriamali ya kina mama, mimi ni mtu wa kwanza nikiwa na watu watano tulishiriki Mbeya.
Mm. Mm.
Kweli tulienda kuona kule wanawake wenzetu jinsi wanavyojishughulisha, jinsi wanavyoonyesha vipawa vyao mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo pia na wahasa na wanawake ambao wapo nyumbani wajitokeze, si kana kwamba eti ukiwa na sare ndio uende ukumbini, hapana.
Mm.
Hata kama hujashona sare, unaingia kama mwanamke unajifunza wenzako wanafanya nini.
Mm. Ndio. Mm.
Kuna mambo mengi kule tunajifunza.
Ndio.
Kwa kweli nawaomba wanawake ambao wamekaa nyumbani wajitokeze.
Mm.
Kule unapofika pale unaanza mnaunda vikundi, wakina mama wengi sana ambao wanajishughulisha ndio wanaosema hao ndio waende kuunda vikundi. Hapana, hata waliokaa nyumbani wanaruhusiwa pia kuunda vikundi.
Mm. Sawa.
Wanawake tunatakiwa tujishughulishe. Hela saizi ni ngumu, haziwezi zikaja tu.
Mm. Sawa.
Hususan hata kina baba wenyewe saizi pia wanatutegemea sisi kina mama.
Mm.
Na yeye kwenye kazi zake anakoenda anaweza kayumba, anakutegemea na wewe ufanyaje, umsaidie ili muendelee kusukuma gurudumu.
Mm. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo nawashauri tarehe 8 wasikose. Tunaanza tarehe 5, tarehe 6 mpaka 7 mpaka 8.
Okay.
Na tunakuwa Rose Garden. Wajitokeze, usiseme sijashona sare, hapana, sare sio kitu.
Sawa sawa.
Ndio.
Na unatoa wito gani kwa serikali juu ya wakina mama? Wafanye kitu gani?
Serikali kwa kweli akina mama waendelee kutuwezesha. Japokuwa wanatuwezesha lakini watuongezee zaidi ili tujikwamue kiuchumi.
Mm. Ndio. Na hizi masuala ya ukatili wa kijinsia na vitu vingine, kuna baadhi ya vitu mnafanyiwa alafu wengine wananyamaza kimya, hawafikishi kwenye vyombo vya sheria.
Ni kweli akina mama tunanyanyasika sana, hasa hususan kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Tunanyanyaswa sana. Unakuta mtu mmoja, kwa mfano hata mimi nina jirani yangu pia pale, amemtelekeza na watoto, ameoa mke wa kwanza, amemwacha.
Mm. Mm. Mm.
Ameoa mke wa pili, amemwacha.
Mm.
Ameoa mke wa tatu, amemwacha.
Mm.
Anafikiria nini? Na yule mama na familia anategemea nini? Maisha ni magumu sana.
Mm.
Ni magumu sana. Yaani tunanyanyasika sana hususan hasa kwenye ndoa.
Sasa nini kifanya tatu? Sawa, ni shughuli gani ambayo unajishughulisha hapa Mlimba?
Kwa hapa Mlimba najishughulisha na biashara zangu hizi za mboga mboga.
Mm.
Ujasiriamali mdogo mdogo kama mboga za majani, nyanya chungu, nyanya ndo nazojishughulisha.
Ndio. Okay. Una miaka mingapi tangu umeanza kujishughulisha na shughuli hii?
Na miaka kama 4.
Miaka 4. Sawa sawa. Kwa upande wa Mlimba, bidhaa zako unalima mwenyewe ama unaenda kununua?
Naenda kulangua kwa wateja mitaani mitaani humu.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo kama hivi nyanya chungu huwa tunaletewa hapa hapa.
Mm.
Nyanya chungu, bamia tunaletewa hapa hapa.
Sawa sawa. Nyanya chungu debe moja ni shilingi ngapi kwa hapa?
Kama mboga tunachukua kwa bei ya 6,000.
6,000. Na wewe inakulipa?
Inanilipa vizuri tu.
Sawa sawa. Vipi kwa upande wa changamoto? Ni changamoto gani ambazo mnapitia kwenye biashara yako?
Changamoto za biashara ndio zipo ndogo ndogo.
Mm.
Unaweza ukawa unamuuzia mteja, kama tuweke mfano kama bamia, unaweza ukashangaa umemuuzia mara anakuambia zimekomaa, unarudisha.
Ndio.
Kama mboga hizi changamoto lazima, hauwezi ukamaliza zote.
Mm.
Kuna kuoza ukazitupa.
Mm.
Kwa hiyo changamoto za biashara zipo.
Sawa sawa.
Hakuna biashara iliyokuwa na faida tu bila hasara.
Mm. Kwa upande wa mafanikio?
Mafanikio yapo kwa sababu inanitimizia haja kama za watoto, kuvaa watoto, kusomesha, inanisaidia.
Mm. Kusomesha. Mm. Sawa sawa. Kuelekea siku ya wanawake Machi 8 mwaka huu, unatoa ujumbe gani kwa wanawake ambao hawajishughulishi na shughuli yoyote, ambao wapo katika jamii?
Kwa mimi wanawake wenzangu nawahamasisha wale wanaowategemea waume zao kusema wategemee tu hela za mezani hazisaidii.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Nawahimiza kuwa na wenyewe wajitahidi kujishughulisha na biashara, kujipatia mahitaji madogo madogo.
Ndio. Mm.
Wasitegemee sana wanaume.
Sawa.
Walionunua viazi jeshi wako kupiga.
Mm. Sawa sawa.
Tunashukuru na mvua inanyesha vizuri.
Sawa. Una wito gani kwa wanawake ambao hawajishughulishi na shughuli zozote za kujenga uchumi na kadhalika?
Mimi nawapa, yani nawasihi wanawake wenzangu, hasa wajane wenzangu, wasizidi kukaa nyumbani.
Ndio. Mm. Ndio.
Sokoni ndipo tunapolelea watoto, tunasomeshea watoto.
Mm.
Kwa mfano mimi mume wangu alifariki mwaka 2005, lakini aliniachia watoto hamna hata mmoja ambaye ameenda sekondari.
Ndio.
Na nimesomesha watoto wengine wawili walikwenda vyuo na mmoja amemaliza mwaka jana, kamaliza form 4 Mlimba Day na anakwenda form 5 kafaulu.
Sawa sawa. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo huyo ndio mtoto wangu wa mwisho.
Sawa sawa.
Mume wangu aliniacha na watoto watano na mpaka wawili wako chuo.
Mm.
Wa mwisho wa chuo mkubwa anamaliza mwezi wa 7 mwaka huu.
Sawa sawa. Mm. Hongera sana. Na kwa upande mwingine, wakati huu wa kukusanya nguvu kazi, kwa mfano kilimo na vitu vingine, kumekuwa kuna changamoto nyingi kwa wanawake. Mnaweza mkaenda kulima na mume, lakini baadaye wakati wa kurudisha mazao watu waka mume pengine kwa anaweza akawa ameuza mazao pasipo wewe kukushirikisha na vitu vingine. Vipi kwa hali hii kwa Mlimba ipoje?
Kwa kweli Mlimba hiyo changamoto ipo.
Mm.
Ipo hasa inakuwa hivi, mnapokuwa shambani, mumelima, mnavuna, mnamaliza, au mwanaume anakwambia mimi natangulia na gari naenda kuweka mashineni.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Wewe mama kama mama unarudi nyumbani labda na basikeli nini, unajua mzigo uko mashineni.
Mm.
Au la, kule mashineni mmeweka wote, lakini risiti ile iko ndani.
Ndio.
Mimi najua risiti iko ndani, kumbe mwenzangu ameshachukua ile risiti, kaenda kutoa mzigo mashineni, kakobolesha wote.
Mm. Sawa sawa.
Kipindi cha kulima kimefika, bwana tu tukatoa mzigo mashineni, mwenzangu anapiga chenga.
Mm.
Niangalie risiti mimi mama, nikatoa mzigo kule nianze kulima, nakuta risiti haipo.
Mm. Ndio. Mm.
Nikijaribu kwenda mashineni, naambiwa mume wako alishakuja alikoboa mzigo wote.
Sasa unafikiri kwa hali hiyo serikali ifanye kitu gani juu ya mambo kama hayo, juu ya kuwasaidia wanawake katika hali hiyo ya kilimo na vitu vingine vya kudhulumiwa?
Hapo naomba tu serikali itupe mfumo mwingine jinsi ya kuweka vyakula vyetu mashineni, ili hata mimi mama nisiibiwe na mume wangu kile chakula kule mashineni.
Eh. Mm. Mm. Sawa sawa.
Watusaidie tu kwa mfumo mwingine wowote ule, ili mwenzangu peke yake asiende kuchukua mzigo kule na akakobolesha.
Mm.